Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa leo ni Jumatano tulivu ya Septemba 25, nikukaribishe tena katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki ni kipengele cha Yasemavyo Magazeti. Langu jina ni Baraka Kimwaga, nitakaye kupitisha katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yaliyotufikia hapa kwetu studio. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Rais Samia ataka upendo bila kujali dini. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Ataka shule za kufundisha kwa lugha za kiuchumi na biashara. Tanzania kuvuna bilioni 681 mauzo ya kahawa. Maghala ya tani 5,000 kujengwa mikoa mitano. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Tanzania yang'ara kasi umeme vijijini. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Wanawake wauawa kwa kuchomwa moto misituni. Habari hii inaendelea ukurasa wa 20. Habari nyingine, kijana kotini tuhuma utapeli akijifanya JK. Habari hii inaendelea ukurasa wa 20. TAMESA kutumia PPP vivuko na karakana. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Na katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo, Ken Gold kuibukia kwa Yanga. Huu ni mchezo ambao utapigwa pale Mbeya majira ya saa 10:15 jioni leo. Azam watangulia Unguja. Habari hii pia inaendelea ndani ya gazeti hili. Mkwasa asema Ngorongoro Heroes wako tayari. Habari hii pia utaipata ndani ya gazeti hili. Lakini pia Rais Samia aipongeza BASATA. Habari hii inaendelea ukurasa wa 21. Warren ataka Dubois kupambana na USYK. Habari hii inaendelea ukurasa wa 22. Pata nakala yako ili uweze kupata habari hizi kwa undani zaidi. Na katika gazeti nyingine lililotufikia hapa kwetu studio ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Shilingi 1800 zilivyowezesha watoto kupata mchele, nyama na mafuta ya kupikia. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Habari nyingine ni kwamba viongozi na wanachama Chadema waachiwa huru. Habari hii inaendelea ndani ya ukurasa wa 3. Wafariki dunia kunywa kitu kinachohisiwa kuwa ni sumu. Ni kina nani hao? Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. TAMISEMI yaomba siku 14 kiapo kinzani uchaguzi serikali za mitaa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Habari picha ikimwonyesha Daktari Rais Samia Suluhu Hassan akipokea zawadi ya fedha kutoka kwa mtoto wa shule ya awali ya shule iliyozinduliwa hapo jana ya Chief Zulu huko mkoani Ruvuma. Na kwa upande wa michezo na burudani katika gazeti hili hili la Nipashe, Yanga Sports Club yaigeukia Ken Gold. Gamondi ahidi mabadiliko akiwataka wachezaji wake kurudisha akili na mawazo. Wapi huko? Ndani ya gazeti hili utapata mwendelezo wa habari hii. Mo auona ubingwa wa CAF Simba. Huyo ni mwekezaji wa Simba na amesema nini utapata ndani ya gazeti hili. Habari ya michezo kwa upande wa kimataifa, Barca kusajili mbadala wa Ter Stegen. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 22. Gazeti jingine ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Rais Dr. Samia arejesha kicheko kwa walima kahawa. Habari hii inaendelea ndani ya ukurasa wa 2. Amwagiza Bashe afanye uchunguzi madai ya wakulima kukatwa fedha kinyemela. Pia aelekeza utumike mfumo wa wazi utakaowanufaisha wakulima. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 2. Maandamano sio sera ya maendeleo. Ni nani amesema? Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili. Tanzania mwenyeji mkutano wa nishati Afrika. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Abdullah aeleza manufaa dira ya maendeleo kwa mwaka 2025. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Kwa upande wa michezo na burudani katika gazeti hili hili la Uhuru, ukweli daima, Ken Gold Yanga mechi ya hesabu. Habari hii inaendelea ukurasa wa 39. Michezo iliyopoteza Ken Gold katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Ni michezo mingapi hiyo? Hapo imeonyeshwa ni kwamba ni michezo minne, lakini mwendelezo habari hiyo inaendelea ndani ya gazeti hili la Uhuru. Yanga Simba zapewa mchongo kimataifa. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Na katika upande wa wa michezo na burudani kimataifa tunaambiwa kwamba issue Diaz iko hivi, iko vipi, utaipata ukurasa wa 30. Angel Gomes anukia EPL. Habari hii inaendelea ukurasa wa 30. Na gazeti jingine ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Juhudi za Rais Samia za kuna nchi za Afrika. Sasa mkutano mkuu wa nishati barani Afrika kufanyika Tanzania, na nia ni kukusanya dola za Kimarekani bilioni 190 za kusambaza umeme. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Kufuatia Kafulila atangaza mageuzi vivuko na karakana za serikali. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5. Ziara ya Rais Samia Songea yaendelea kuwa ya kishindo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Mapokezi ya Rais Samia Ruvuma haijapata kutokea. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 10 pamoja na ukurasa wa 11. Mbowe asema tutatoa maelezo yetu mbele ya mahakama. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Watano wapandishwa kizimbani kwa kuibia watu kupitia mitandao ya simu. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya gazeti la Majira pale ambapo utapata nakala yako. Na kwa upande wa gazeti la Majira, upande wa michezo na burudani, Yanga Sports Club na KenGold hapatoshi leo dimba la Sokoine jijini Mbeya. Gamondi atoa mkwara mzito na KenGold wamejipanga. Habari hii inaendelea ndani ya gazeti hili. Habari nyingine, Azam FC watangulia Zanzibar kuisubiri Simba. Habari hiyo ndio inatutamatishia katika upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti jingine ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kuu inaonyesha kwamba, inasema kwamba ni uhalifu au kisasi. Ofisa wa halmashauri na mtoto wake na msaidizi wa ndani wateketezwa kwa moto ndani ya gari msituni. Mume asimulia hatua kwa hatua kabla ya kifo cha mkewe. Polisi Tanga wachunguza. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Samia watusha Bashe na Aweso zigo la makato ya kahawa na maji. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Kauli za wadau na mwelekeo wa Chadema na polisi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Kotini akidaiwa kutapeli akijiita Jakaya Kikwete. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 3. Vita ya Lugalo iliyozaa jina kambi ya jeshi. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 13. Pata nakala yako ili ujipatie kusoma kwa undani zaidi yaliyomo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Gazeti jingine ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo. Habari kuu inasema 2-1 Mbeya ya mshtua Azizi, KenGold waja na mbinu mpya. Leo Jumatano, JKT Tanzania versus Coastal Union ni mechi itakayochezwa saa 8 mchana. Habari nyingine inasema kwamba nani ampishe? Ni nani huyo? Utapata ndani ya gazeti hili. Falu acheza karata zake Mpanzu kuanzia hapa wapi? Pata nakala yako ili uweze kujipatia kwa undani zaidi wa gazeti hili. Habari nyingine ni kwamba makala maalum sehemu ya kwanza, Man United inajitafuta. Hii ni makala utakayopata ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo. Habari nyingine, utata kichapo cha Joshua. Habari hii utaipata ukurasa wa 13. Johari asema mimi ni bibi. Habari hii utaipata ukurasa wa 17. Arsenal yashtukiwa England. Yashtukiwa vipi? Hayo na mengine mengi utayapata baada ya kupata nakala yako la gazeti la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka kufikia hapo ndio tamati ya kipengele cha yasemavyo magazeti. Hivi punde nitakuletea sehemu ya pili ya kipengele cha Jahara. Jina langu ni Baraka Kimwaga. Tafadhali salia nasi.